Mtazamaji wa PDK Generation, bila shaka umewahi kusikia habari za kitu kinachoitwa hemorrhoids, ama kwa lugha ya Kiswahili wengi wanapenda kuita bawasiri, ama piles kwa lugha ya Kiingereza pia. Majina yako mengi mengi, lakini ambayo ni maarufu sana ni piles ama hemorrhoids, lakini kwa jina la Kiswahili tatizo hili linajulikana kama bawasiri. Sasa matibabu ya bawasiri yako ya aina tofauti tofauti kulingana na stages. Hii bawasiri ama hemorrhoids, kabla ya kuitibu inabidi ufanyiwe diagnosis ambayo ni proper kabisa. Ukutane na daktari ya kuexamine, aangalie, aestablish kwamba hizi hemorrhoids ziko katika stage gani. Kuna stage kama 4 hivi. Akisha establish ziko katika stage gani, anaweza akafahamu kuhusu aina ya tiba ambayo utastahili kupewa kulingana na stage za bawasiri, ambapo hizi kwa ufupi tu ni inflammation ambazo zinakuwa kwenye veins, ni vivimbe fulani vinakuwa kwenye mishipa ya vein ya kwenye anus na sehemu kidogo za rectum, sehemu ya haja kubwa. Sasa baada ya kufanya hayo yote ku establish kwamba hii hemorrhoids ziko katika stage gani na kudecide aina ya matibabu, moja ya matibabu ambayo utatakiwa kupewa kulingana na stage ambayo upo ni kwa kutumia suppositories, ambazo hizi ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa namna fulani ambazo utahitaji kuinsert, ambazo utaziweka kwenye njia ya haja kubwa, kwa maana ya kwenye hiyo anus, na ambayo unaweza ukaifanya ikapenetrate mpaka sehemu ya rectum. Sasa ili uweze kupata ahueni ama tatizo lako liweze kutibika kwa namna ambavyo aliyediagnose amekusudia, ni lazima upate dawa ambayo imekuwa stored kwa namna ambayo inatakikana. Kuna ambazo ni lazima zikae kwenye friji kwa maana ya joto lile la degree 2 mpaka 25, na nyingine sio lazima uhifadhi kwenye hiyo hali ya joto ya kiasi hicho. So watu wengi wamekuwa wakifanya makosa eneo hili, zile ambazo zinatakiwa kukaa kwenye friji unakuta wanaziweka sehemu ambayo sio kwenye friji. Kwa mfano kwa maeneo kama Morogoro ama Dar es Salaam, unaweza kukuta joto wakati mwingine linafika hata nyuzi joto za centigrade 30. Sasa hilo joto linaweza likaziharibu zile dawa kama ni zinatakiwa kukaa kwenye nyuzi joto 2 mpaka 25 au 2 mpaka 8 kwa baadhi chache sana, ila nyingi zinatakiwa ziwe chini ya nyuzi joto za centigrade 25. Kwa hiyo ukizidisha alafu ukaweka kwa muda mrefu, iko probability kubwa hizo dawa zitakuwa zimeharibika baada ya muda. Kwa hiyo ile process yote ya kudiagnose, kufanya hivi, kufanya staging, kuja kukupatia dawa inaweza ikawa haina maana tena ukikosea hapo mwishoni, kwa maana ya kutumia dawa ambayo imehifadhiwa kwa jinsi ambavyo inatakikana, na tatizo hili la bawasiri linaweza lisiishe hata kama utaitumia dawa, kwa sababu inaweza ikawa imeshapoteza ile nguvu yake au potency yake imeshapotea. Endelea kuwa nami katika makala inayokuja, nitakwenda kuonyesha moja ya dawa hizi, moja ya suppositories hizi, namna ilivyo, namna ya kuitumia na jinsi ya kuihifadhi. Kwa wale ambao bado huja subscribe, tafadhali bonyeza subscribe hapo, lakini kama umependa makala hii bonyeza hapo kwenye alama ya like, na tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.